Tukumbuka kwamba African Lyon wamekuwa ni moja kati ya timu ambazo zimejitoa kwa ajili ya kuhamasisha kupinga masuala mazima ya ujangili wa mnyama tembo ambaye ana thamani kubwa sana ulimwenguni na hapa Tanzania yupo. Pengine akiongeza kitambulisho kwa jina na baada ya hapo ataeleza machache kuhusiana na mchezo wenyewe, lakini pia na swala zima.
Ndiyo, naitwa Joyce Mgaya, ni mtumishi kutoka Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro kupitia kitengo cha mahusiano. Tumefurahishwa sana kwa utulivu na usalama ambao umekuwa hapa katika mchezo huu kwa Tanzania wote ambao wameweza kuburudika, lakini ujumbe mkubwa ni kuendelea kuhifadhi mali zetu, urithi wetu ambao unapatikana katika maeneo ya utalii. Mimi kama mwakilishi kutoka Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro tunawakaribisha Watanzania wote katika msimu huu wa sikukuu kuja kutembelea hifadhi zetu. Tuna special maalum kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 2 kwa ofa ya punguzo la bei kuanzia shilingi 50,000 mtu mzima, usafiri kwenda na kurudi kutoka jijini Arusha, lakini chakula, kiingilio, starehe zote ambazo zinapatikana mbugani wataweza kuzipata, na wataweza kutembelea kreta maarufu ya Ngorongoro, lakini pia na bonde la Olduvai na maeneo mengine yote wakiwa wanatembelea. So niwakaribishe sana.
Hapo hapo pengine kwa kuongezea, tumeona kwamba kumekuwa kuna muunganiko mzuri saa hizi, mamlaka za hifadhi kutangaza utalii kupitia timu mbalimbali.
Ni timu iliyoshinda.
Pengine mna mpango wowote wa kuingiza udhamini kwenye timu kwa ajili ya kuendeleza basi kujitangaza zaidi?
Hilo sasa kulisemea moja kwa moja, lakini tukiwa wadau wazuri wa michezo tutashirikiana na watu wote, wanariadha, wana michezo mbalimbali huwa tunashirikiana nao kwa karibu kabisa.
Asante sana.
Asante.
Upande wa TANAPA pia karibu sana, pengine ukiweza kujitambulisha kwa jina na baada ya hapo ukaeleza mawili matatu.
Asante sana. Kwanza ni wapongeze wote walioshiriki. Hongereni kwa mchezo mzuri African Lyon na Yanga. Mimi naitwa Victor Ketansi, mwakilishi kutoka TANAPA makao makuu. Tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania kulinda vivutio vyetu hasa tembo, lakini pia kuhamasisha na kushiriki katika michezo. Michezo ni mojawapo ya utalii, na sisi kama hifadhi za taifa tunahamasisha Watanzania kupitia michezo ili waweze kutembelea hifadhi zetu. Kwa watoto ni shilingi 2000, watu wazima shilingi 10,000 na shilingi 5,000. Msimu huu wa Krismasi wakaribie, baada ya kufurahi hapa uwanjani, baada ya kuona timu yetu imeshinda, then waweze kutembelea vivutio vyetu vilivyoko karibu Manyara, Tarangire, Serengeti na kadhalika.
Kuendelea kujitangaza kupitia michezo mnafanya namna gani hasa?
Nashukuru sana, ni mojawapo ya mkakati wetu kuendelea kushiriki kujitangaza kupitia michezo, riadha na kadhalika, kwa kushirikiana na wadau wengine kama Ngorongoro, bodi ya utalii na wadau wengine kwenye utalii. Tuko bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba tunatangaza utalii kutumia michezo.
Asante sana. Ni mwakilishi wa TANAPA huyo, lakini sasa moja kwa moja nianguke kwa mkuu wa mkoa Mrisho Gambo. Mchezo umeuona ni wa namna gani leo?
Burudani ilikuwa nzuri sana na kwa ujumla tunawashukuru sana TFF kwa kukubali kwamba timu ya African Lyon kituo chake kiwe kwenye mkoa wa Arusha, sababu kimetusaidia kuwapa fursa wananchi wa mkoa wa Arusha waone kwamba wakiwa na timu yao ya ligi kuu wanaweza wakapata mambo kama haya, kwa maana timu kubwa kama Yanga ambayo ni timu ya wananchi pamoja na timu nyingine zinaweza zikaja pia kucheza kwenye mkoa wetu wa Arusha. Lakini tumeona pia imekuwa ni fursa kwa sababu wananchi wameweza kufanya biashara pia katika maeneo mbalimbali. Lakini kikubwa zaidi sisi tuna sapoti michezo ili tuweze pia kusapoti utalii kwenye mkoa wetu, hasa utalii wa ndani ambao umekuwa na watu wachache sana upande wa Tanzania. Na ukiangalia gharama za utalii ni ndogo sana. Kwa Mtanzania wa kawaida mtu mzima ni shilingi 11,800 pamoja na VAT, lakini kwa mtoto kuanzia miaka 5 ni shilingi 2,560. Kiasi ni kidogo sana ambacho ni Mtanzania yote anaweza kwenda. Hasa kwa msimu huu wa sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, wenzetu wa Ngorongoro na TANAPA wameandaa ofa na utaratibu maalum. Patakuwa pia na magari ambayo yatawasaidia wananchi kuweza kwenda mbugani. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwashukuru wenzetu wa Azam Television kwa maana ya kuamua kurusha michezo hii live ili Watanzania waweze kupata ujumbe wetu huu wa kutangaza utalii wa ndani katika nchi yetu. Tunawashukuru pia wenzetu wa African Lyon kwa kuamua kuchagua Arusha kama kituo chao kipindi hiki, ambayo inatusaidia pia kuongeza hamasa kwa watu wetu. Lakini pia tunawashukuru kampeni yao ya kulinda tembo, kwa sababu kumekuwa na ujangili wa tembo kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo timu zote za mpira, kila timu ingechagua kufanya kampeni ya kumlinda mnyama mmoja kwenye wale wanyama muhimu, pengine tungelinda rasilimali zetu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana na tuko tayari kushirikiana na Azam Television pamoja na TFF pamoja na timu zote zile ili kuboresha michezo katika nchi yetu.
Naam, sawa, maneno ya mkuu wa mkoa hapo, lakini pia yupo mkuu wa wilaya wa Arumeru, Arusha pamoja na Longido, pengine wao wenyewe wanaweza kuzungumza maneno kadhaa japo kwa uchache.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Gabriel Dagaro, mkuu wa wilaya ya Arusha. Mchezo umekuwa mzuri na kwa kweli tunashukuru sana sisi African Lion kwa kufanya jiji la Arusha kuwa ndio uwanja wa nyumbani. Kwa kweli leo tumepata burudani na kwa kweli Yanga ametolewa jasho, though wameshinda, lakini kwa kweli tunawashukuru African Lion kwa mchezo mzuri ambao wameonyesha, na pia sisi kama kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya tunaungana nao na watu wa TANAPA, Ngorongoro na kadhalika kwenye kupinga ujangili dhidi ya wanyama wetu tembo, faru na wanyama wengineo. Kwa hiyo mchezo kama huu wa leo tumeona wenzetu wameweza kuonyesha kwamba tulinde tembo, kwa hiyo tunaungana nao bega kwa bega. Kwa hiyo tunashukuru, na timu zingine zikija, inshallah naamini huu uwanja utakuwa uwanja wenye heri kwa African Lion. Asanteni sana.
Asante sana, lakini pia mkuu wa wilaya Longido yuko hapa, pengine anaweza akazungumza lolote. Kwanza, mchezo ulikuwa namna gani? Kushangilia pale juu?
Mchezo ulikuwa mzuri na nadhani Yanga wenyewe wametoka jasho, na tunatarajia kwamba Simba ambayo ni timu ya kimataifa itakuja tena hapa kuonyesha kandanda safi. Na lakini pia niwapongeze Yanga kwa ushindi, lakini pia African Lion kwa kweli wanastahili sifa. Wameonyesha uwezo na ni timu nzuri, na nafikiri wamechagua mahali sahihi kuwa hapa ni nyumbani, kwa sababu mashabiki tupo na sisi tutaisupport timu yetu, na naomba watu wengi waisupport. Lakini vile vile kama alivyosema mkuu wa mkoa kwamba utalii katika kanda ya nyanda za kaskazini ndio wakati huu wa msimu wa sikukuu. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi wote wawe na wakati mzuri wa kutembelea mbuga zetu kama walivyosema TANAPA, Ngorongoro, wamepunguza kiwango. Kwa hiyo kila mmoja sasa ni wakati wa mapumziko, anaweza kaenda akaangalia wanyama akapumzika vizuri, akaondoa stress na akarudi kazini akiwa safi kabisa. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote Tanzania wafike Arusha, wafike Ngorongoro, wafike Manyara ili waweze kutembelea mbuga zetu na waweze kufurahia maisha. Lakini la mwisho kabisa ningesema kwamba sisi kwa umoja wetu kama wana Arusha tunawakaribisha African Union na wajue kwamba tuko pamoja nao, na sisi tunawapongeza na wawe huru na isio kwa msimu huu, wajue kwamba wakati wote tunawakaribisha na wawe pamoja nasi. Asante sana.
Shukran sana. Labda nimalize na Jerry Muro ambaye mkuu wa wilaya ya Arumeru, lakini kama unavyomuona anajieleza. Hongera kwa ushindi.
Kawaida haya ndio mambo bana. Hii ndio Yanga.
Kuwa na wasiwasi, mwalimu amefanya sababu mbili ambazo zilikuwa yani imemlazimisha kufanya hivyo.
Wasiwasi wa nini? Wewe ushaona wapi Ngariba anaogopa mkojo mzee? Ngariba haogopi mkojo. Hii ndio Yanga bana.
Kwa hiyo pengine matumaini makubwa sana mwaka huu au msimu huu mnachukua ubingwa sasa.
Yanga tuko vizuri. Ubingwa sio jambo la kujadili. Sasa hivi tunajadili mambo makubwa ya kimataifa. Huu ubingwa tushamaliza. Leo Zamunda amelala hapa. Ametota. Na siku zote mimi wanaambia ikiwaka mulika, ikizimika papasa. Hii ndio Yanga mzee. Lakini chukue fursa hii pia kuwakaribisha watazamaji wanaotutazama, na tumshukuru sana mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Mrisho Gambo. Unapozungumza utalii, wananchi napenda tu mfahamu, mnapoingia Arusha, unapomaliza uwanja wa ndege wa Kia, hile ndio Arumeru. Na ndani ya Arumeru ndio wilaya pekee Tanzania yenye mbuga ya wanyama ikiwa mjini. Kwa hiyo unapofika Arusha, Arumeru ndio hii iko, unapoanza Kia yote unakuja mpaka Arusha mjini. Pembeni huku ni Arumeru. Kwa hiyo unapoingia tuna mbuga yetu ya wanyama ya Arusha. Na ukifika pale ndio mbuga pekee iliyoko mjini, na ndio mbuga ambayo kwa sisi wana wa Arusha tunajivunia, na ndio mbuga ambayo ningependa tu Watanzania waelewe, na haswa wananchi wa mikoa ya jirani, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha, mkoa wa Manyara na mikoa mingine ambayo iko pembezoni kwetu. Kwa Wachaga na kwa wenzetu wa kaskazini ambao wanakuja Krismasi na mapumziko ya mwaka mpya, basi sasa hivi tubadilishe utamaduni. Tunapofika majumbani mwetu tukapumzika, tuchukue familia zetu, mje mtembelee mbuga yetu ya Arusha. Na pale vivutio ni vingi na gharama zimepunguzwa kama alivyosema mkuu wa mkoa, na juzi na sisi tulizindua kampeni ya kuhamasisha utalii wa ndani. Lengo ni kuwaonyesha Watanzania kwamba kuzaliwa Tanzania sio bahati mbaya, na maliasili tulizonazo sio kwa ajili ya wageni pekee, lakini hata sisi Watanzania sasa tunapaswa kujenga utamaduni wa kwenda kufanya birthday zetu mbugani, wa kwenda kufanya kumbukumbu zetu za ndoa mbugani, anniversary zile.
lakini ya kuchukua familia yako kwenda mbugani kuangalia vivutio vyetu. Na Mheshimiwa Rais amejipambanua wazi, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amesema Tanzania ya kipindi hiki ni Tanzania iliyojikita katika kukusanya kodi, na kodi tunazipata kupitia rasilimali tulizonazo, na kodi nzuri ni ile tunayopata kutoka kwa Watanzania wenzetu ambao wanaweza kuungana nasi katika kutuchangia kwenye kodi. Kwa mimi nitoe rai kwa Watanzania wote na hasa wale wananchi wa kanda ya kaskazini wanaokuja kwenye mapumziko ya Christmas na mwaka mpya. Sisi wilaya ya Arumeru kupitia mbuga yetu ya Arusha National Park, hifadhi ya Arusha, tuko tayari kuwahudumia na tuko tayari kuwapokea kwa wale wanaokuja kwenye makundi maalum, lakini pia kwa wale wanaokuja kwa shughuli mbalimbali, iwe makundi ya kifamilia, iwe mpira kama hivi, lakini pia wawe watu binafsi na wale wanataka kuja kufanya anniversary zao za ndoa, lakini wale wanataka kuja kufanya birthday zao. Sisi tumejiandaa, tuna utaratibu wa mahema yetu, lakini tuna utaratibu mzuri wa kuwapa pia usafiri endapo watatupa mahitaji yao ili tuweze kuwaandaa vizuri. Na huu ndio urithi pekee ambao Watanzania tunajivunia. Lakini la mwisho, Watanzania wameona ni kitu gani mkoa wa Arusha tunachofanya. Sisi ukiacha mikoa mingine tumejipambanua. Ajenda yetu kubwa ni utalii. Na katika utalii Mheshimiwa Mrisho Gambo ni ajenda ambayo ameweza kwenda nayo, na nyinyi wote ni mashahidi. Leo tumeileta Yanga mkoani Arusha, tumewaleta African Lyon kwa lengo la kutangaza utalii wetu wa ndani. Na hii ndio ajenda ya mkoa wa Arusha tulionayo, pamoja na elimu, mambo mengine ya uwekezaji, mambo mengine ya afya na huduma nyingine za kijamii, lakini ajenda kuu tunayoibeba sisi kama mkoa wa Arusha ni utalii. Na ndio maana unaona leo wakuu wote wa wilaya tumeungana na mkuu wetu wa mkoa katika kuhakikisha tunaisukuma mbele ajenda hii ya utalii.
Bila shaka, naam.
Nitoe pole kwa ndugu yangu Rahim Zamunda, hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Asante sana.
Asante sana.
Mkuu wa mkoa amesema kuna jambo moja kidogo anataka kulimalizia, japo kwa uchache kutokana na muda.
La kwangu la mwisho, sisi kama mkoa wa Arusha tunatoa ofa kwa timu ambayo imeshinda leo kuipeleka kwenda kutembelea mbuga yetu ya Ngorongoro na gharama zote zitakuwa chini yetu.
Shukran sana. Bila shaka timu ambayo imeshinda hapa ni timu ya Yanga, lakini pia zoezi ambalo linaendelea ni hizo tisheti ambazo ni za kupendeza, rangi nyeupe, zimeandikwa kwamba Linda Tembo Wetu, ambao wanapokabidhiwa hapo mkuu wa mkoa pamoja na viongozi wengine wakuu wa wilaya kutoka jiji hili la Arusha, kabidhiwa na baadhi ya wachezaji, lakini pia namuona hapo mmiliki wa timu yenyewe African Lyon ambaye amekuwa katika mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba basi kampeni hii inafanikiwa kupitia michezo. Basi sisi kutoka katika uwanja hapa wa Sheikh Amri Abeid seme tu kwamba hatuna la ziada kwa wakati huu mpaka wakati mwingine pia.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.